Kwenye afya hajafanya nini? Hajastareheshwa. Kuna mtu mwingine haumwi. Mimi nimekutana na watu ambao hawajui hospitali Desemba mpaka nini? Mpaka Desemba. Lakini mke anampasua kichwa. Yaani mke ni mzigo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hospitali hajui. Maana yake kwenye magonjwa amestareheshwa, lakini kwenye ndoa hajafanya nini? Hajastareheshwa.
Anatamani hata amuone.
Sasa kuna mwingine unakuta ni kweli kabisa, magonjwa hamna kabisa, na watoto, kuna watoto wametulia. Yaani unakuta kuna mtu watoto wake wametulia. Kuna mahali fulani nienda unakuta mtoto wa kiume yuko jikoni anakatakata vitunguu, wa kike yuko kule anakatakata sijui nini, wa mwingine wa kiume yuko huko anadeki. Yaani watoto wako vizuri shuleni, wako vizuri nyumbani, wako vizuri. Yaani ukiwaachia hela hapo, wenyewe wanapangilia chakula, kila kitu kama watu wazima. Watoto wako vizuri, yaani kwenye uzao wamestareheshwa. Lakini nenda kaangalie kwenye ndoa. Yaani mpaka anakwambia ningepata soko la kumuuza mume wangu, ningemuuza bure. Bwana atusaidie. Kanisa la Bwana, Bwana atusaidie. Yaani mpaka unamwona mama anachoka mpaka na vidonda vya tumbo, sio kwa ajili ya watoto, ni kwa ajili ya nini? Ya mume. Mume ni pasua kichwa. Bwana atusaidie. Kanisa la Bwana, Bwana atusaidie. Watu wa Mungu, Bwana atusaidie. Hebu muulize mwenzako, umestareheshwa pande ngapi wewe? Halo? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mwingine magonjwa hamna, ndoa iko vizuri kabisa, watoto. Yaani watoto wamewachosha mpaka wazazi wanajiombea kufa. Mpaka unajua mtoto nilimzaa wa nini? Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Umefanya maombi yote wapi? Yaani watoto ni mwiba. Nilikutana na baba mmoja anambia, mtumishi, naomba uniombee. Nini? Huyu mtoto wangu huyu. Nini? Asa huyu mtoto wangu amezidi. Yule baba ana hela, ni Mchaga, yuko Turiani kule. Ana hela chafu. Ana mashamba, ana matrekta, ana hela. Yuko vizuri na mke wake. Mtoto mmoja alipasua kichwa. Ambia huyu mtoto amezidi, amezidi, ni laana. Ambia anaiba hela hujawahi kuona. Nikaamua nikachukua hela, nikaenda nikaficha mahali ambapo mama yake anafichaga nguo zake. Mtu mzima anaweza akafahamu. Nikazificha kule. Mtoto amekuja kupekua nguo za mama yake, amechomoa hela. Halo? Hela wanazo, yaani kwenye hela wamestareheshwa. Hela sio shida. Uzao ndo nini? Ndio shida. Usikilize mtu wa Kiwira. Tuko hapa tunafanya maombi. Saa imefika ustareheshwe pande zote. Watoto kustarehe, kwenye ndoa kustarehe, afya istarehe, uchumi ustarehe, kutia kustarehe. Kama unanielewa, mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali afya yako mpaka madaktari wakuulize ule ugonjwa uliishia wapi, mbona hujaki tena hospitali? Waambie Mungu amenistarehesha. Wakuulize ule ugomvi mlikuwa mnagombana kwenye ndoa mpaka balozi anakuja kuamua, umeishia wapi? Ya Mungu amenistarehesha. Wale watoto waliokuwa pasua kichwa mpaka unawaleta kwa balozi wameishia wapi? Ya Mungu amenistarehesha. Kwa watoto ustarehe kwa jina la Yesu, kwenye ndoa ustarehe kwa jina la Yesu, kwenye afya pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nisikie amina kubwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Tikise mwenzako mwambie nitastareheshwa pande zote. Haleluya. Unaamini utastarehe pande zote? Fanya agano na Bwana. Hao walifanya agano na nani? Na Bwana. Bwana akawastarehesha pande zote. Ukipewa neema ya kustareheshwa pande zote, usimwache Mungu. Ukimwacha Mungu anafungua upande mmoja wa matatizo. Maana watu wengi wakistareheshwa wanamsahau nani? Wanamsahau Mungu. Wanasahau kabisa kwamba Mungu yupo. Kila kitu kinaenda vizuri, anakuambia maombi ya nini? Mimi naenda kwenye maombi kufanya nini? Watoto wako vizuri, wengine yuko Ujerumani, mwingine yuko sijui wapi, mwingine yuko Sweden, yule mwingine ndoa yake kesho kutwa, yule mwingine yuko huku. Akaunti akiona inasoma milioni kadhaa namna hiyo. Akiangalia mke yuko vizuri, yeye yuko vizuri, nyumba iko vizuri.
Saa zingine anasema unajua, Mungu amenibariki na najua hapa KKKT Kiwira hakuna mtu anayefanana na mimi, na Biblia inasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Nahisi nikasali Cathedral, nitaenda kusali Cathedral hapa Kiwira hamna type yangu. Pepo wa bluu kama sio wa kijani, Mungu atakushusha. Bwana atusaidie. Kanisa la Bwana, Bwana atusaidie. Mungu akawastarehesha pande zote. Huu ni mfano wetu wa.